Na Riggy G, na mimi wacha nikwambie Riggy G, bado hautoshei kiatu ya Raila, bado hautoshei kiatu ya Raila Amolo Odinga. Ingekuwa unatoshea kiatu ya Raila Amolo Odinga ungefika Kamkunji, lakini umeshindwa, hata hujafika kuota. Riggy G, wacha tukwambie, sisi tulikuambia tutakupanga, hautatupanga. Tutakupanga, maana umekuja yani ulete uchochezi katika taifa letu. Riggy G, tunakuambia enda kwa nyumba yako kule Mathira na uende ulale, uachane na serikali, maana umekuwa nje hiyo muda yote, hakuna supermarket imeibiwa, hakuna mtu yoyote ameuawa, hakuna mtu yoyote ametekwa nyara, lakini sasa juu umerudi unataka kuanzisha hiyo tabia. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Cleophas Malala, ambaye wewe ndo umekuwa mchochezi mkubwa zaidi, ukisema mkubwa wako ni Riggy G, Cleophas Malala, wewe ni goon na umekataa kulipa magoon, umekataa kuwalipa. Maana Cleophas Malala ukiwa MCA wewe ni one term, haukumaliza, ulitolewa, ukakuja ukakuwa secretary general, ukakuwa half term, ukatolewa. Umekuwa senator, bado umekuwa tu half term, umetolewa. Wacha tukwambie, wewe ni mtu ambaye Atwoli alikuambia ulilaaniwa, wewe si chochote kule Western, na hakuna chochote utakuja kupata Western, kwa sababu wewe Cleophas Malala, wewe uko kama kiongozi wako Riggy G. Nyinyi ni watu tu wa nusu wa half term. Saa hii kama nyinyi ni ndume na wanaume, mbona hamujafika Kamkunji vile mlikuwa mnatishia? Na ndio kwa maana Murkomen akasema aje, Riggy G yeye tu ni kama watu wa kawaida, ni kama wasafiri wa kawaida, hawana haja na yeye. Na ni kweli, unaona na serikali haijashughulika kwa sababu Riggy G ni mtu tu wa kawaida. Mtu kama Raila Amolo Odinga ndio ungepata sasa kumemwagwa maskari kila kona. Lakini sisi tunasema kama Riggy G ndio huyu amekuja, kama yeye ni ndume na yeye ni mwanaume kwa wanaume, mbona hajafika Kamkunji? Wale walikuwa wanapiga mdomo wako wapi? Cleophas Malala uko wapi? Kazi yako tu ni kunyang'anya, kuibia vijana. Saa hii umekataa kulipa maguni wenye mlikuwa mmenunua, wenye mlikuwa mmenunua. Sasa mimi nataka niseme hivi, mimi nimefurahia sana, maana Rigathi Gachagua tumemuona sasa. Saa hii imejulikana Kenya na dunia nzima, yeye si kitu. Ndio kwa maana mimi nasema Raila Amolo Odinga, ingekuwa Raila Amolo Odinga wakati Raila alitoka Amerika, tukienda kumchukua pale airport, tulisafiri na yeye mpaka tukafika. Lakini mbona watu wa Riggy G mmeshindwa kufika? Nyinyi ambaye kwanza hata ukiangalia mkutano wa Riggy G walikuwa ni Wakikuyu tupu pale, hata sijaona Mluya, sijaona Mjaluo, pale ni Wakikuyu tupu. Maana ukiangalia ni ukabila ndio inaendelea. Na mimi nakwambia Riggy G, this time round tunaenda kukunyamazisha na hautabaki umeongea tena. This time round tuko na wewe bumper to bumper na tunaenda kukunyorosha. Thank you.
Madam.